Hongera kwa ushindi, hongera kwa kuitetea bendera ya Tanzania. Umecheza pambano lako la raundi 6 na umefanikiwa kuondoka na ushindi. Kulikuwa na urahisi kiasi gani wa kucheza na bondia kutoka nje ya Tanzania, na kama ulikuwa na ugumu pia ni upi ambao umeupata leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyefanikisha siku ya leo, kwa sababu bila yeye nisingeweza kufika hapa nilipo na nisingeweza kuchukua ushindi. Pili, niseme kwamba hakuna mechi ambayo ni rahisi siku zote. Yaani unapoambiwa mechi, hata kama mtoto ameanza leo akaamua kupanda kwenye ringi, jua batali leo ni mpinzani. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi. Kila mechi ina changamoto zake, kila mechi ina ugumu wake. Na yaani sifa ya mechi kwamba unapoona kasoro kwa mpinzani wako inabidi uitumie hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nimeona tatizo lake, kabidi nitumie tatizo hilo hilo.
Umempiga ngumi nyingi sana za uso, alikuwa mzembe kwenye kugadi uso wake.
Unajua kitu ambacho alisifia yeye kwamba yeye ni mrefu. Kwa hiyo akajua kwamba sitaweza kuona kupata kichwa chake. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya nafanya kama namvizia chini, kumbe lengo nipige juu ya.
Unaweka juu.
Alikuwa na ugumu kiasi gani? Kwa sababu ulimdondosha mapema sana, lakini ulishindwa kufanya hivyo kwenye raundi zilizofuata, akaonekana kuwa na yeye pia yuko vizuri.
Kama utaona kwamba nilivyomdondosha, kwanza alikaa nje kama dakika 3 hivi, tayari kavuta pumzi. Ina maana ule uchovu ushaisha, kwa hiyo kavuta pumzi nyingine. Na kama utakuwa umegundua vizuri wakati nacheza, alikuwa akiona kizidio alikuwa ananikaba. Kwa hiyo akisha kukaba, akisha kushika shingoni, huwezi kutoka kwa sababu utaenda kumpiga. Na alikuwa anakaba sio sekunde 2, anakaa muda mrefu. Kwa hiyo pale kwa jitahidi kuvuta pumzi yeye. Kwa hiyo ilikuwa nimpige, lakini nilijua raundi ya 7 au ya 8 lazima nitampiga KO. Lakini bahati mbaya au nzuri, makocha wake wakakatisha pambano.
Mashabiki wanalalamika, wamesema umewaangusha, ulikuwa na nafasi ya kupata KO.
Nilikuwa na nafasi hiyo. Kama huyo atakuwa na kumbukumbu vizuri, nilisema kwamba nitamsumbua raundi ya kwanza hadi ya 6. Raundi ya 7 na kuendelea, mjiandae kwa surprise ambayo ndio kama nitampiga KO. Na yeye aligundua hiyo, ndio maana aliamua kukaa kukatisha pambano. Lakini nilishawaahidi Tanzania kwamba nitamfanyia kumsumbua raundi ya kwanza mpaka ya 6. Na kwa ndivyo nilivyofanya.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Asanteni sana Tanzania.
Tumemwona bondia analalamika kuhusu kiatu mapema kabisa, alikuwa anateleza. Hiyo ni moja ya sababu zilizosababisha yeye kudondosha pambano la leo.
Tinakuona uje umavutika ndi nsapato mpaka anachita kusinthira. Ukuganiza kuti zathandizira kuti lero uluze usiku wa lero?
Zathandizira foti pamaterera kwambiri, nsapato zimaterera, nde mukuterera mwa nsapato zathandizira kuti ineyo mwina ndimenyedwe.
Zimechangia kwa kiasi kikubwa, sababu viatu vilikuwa vinateleza na nilichelewa kuvibadilisha. Ningewahi kubadilisha mabadiliko, ningeweza kubadilisha hata matokeo.
Imekuwa sababu ya yeye pia kudondoshwa mapema na mpinzani wake.
Chifukwa chotelera nsapato mwina zapangisanso kuti opponent wako agwetse pansi.
Kuterera kumene kuja sikuti anandigwetsa opponent, koma ndi nsapato zimene zinaterera ndinkani ndinagwa.
Na kiukweli pale referee alinihesabia, sikuangushwa na ngumi, ila niliangushwa kwa kuteleza kwa kiatu.
Atuambie namna ambavyo staili yake ya boxing anayocheza, mwalimu wake jinsi ambavyo anamfundisha. Akicheza anaacha uso sana, na bondia ambaye amecheza naye amefanikiwa kumpiga ngumi za uso nyingi sana. Hivi ndivyo ambavyo alitrain na mwalimu wake ama ilikuwa ni mistake wakati anacheza pambano lake leo?
Lero masira kwambiri nkhope guard umaigwesa kwambiri, zampangisa opponent wako kuti azikupeza nkhope yako. Ndimene anakuphunzira coach wako kapena zinangovuta kuti opponent umpase mpata opponent wako azikumenya nkhope?
Apopo ndoti zinangovuta, osati kuti chifukwa cha kochi wanga kuti amandiuza kuti ndidzigwetsa guard, ayi, komano zinangovuta kuti ndimatsitsa guard yo.
Kushusha kwa ngao yangu ni uzembe wangu ambao nilufanya na hata mwenyewe najua, lakini sio mwalimu. Na mwalimu kila mara alikuwa ananiambia nipandishe ngao yangu, lakini najua sababu ya uzembe wangu niliweza kuishusha na nikampa nafasi mpinzani wangu aweze kunipiga usoni.
Ubora wa mpinzani wake ni upi pengine?
Sija
Ubora wa mpinzani wake ni upi?
opponent wako wakuposera patipo.
Wandiposa foti iyeyo anali ndi mphamvu, osati ma skills ya boxing ayi, komano mphamvu zimene wandiposera ine.
Mpinzani wangu alikuwa na nguvu zaidi yangu, lakini ujuzi mimi ndio na ujuzi kumshinda yeye.
Anahitaji rematch
Kutapa mpata ubwenzi nangu sana sana.
Kwambiri kwambiri,
wakati wowote.
ndamuona mmene amapangira.
Nimemwona jinsi anavyocheza, niko tayari kurudiana naye.
Sawa, asante.
Thank you.